Na mdau, inakuwaje? Hii ni The VPN ambapo leo tunakuconnect hadi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo mapigano makali yanaendelea katika mji wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku waasi na wanajeshi wakikabiliana. Wakazi walisambaza video za waasi wa M23 wakishika doria katika mitaa mikuu ya Goma kufuatia hatua ya Jumapili dhidi ya jeshi la Kongo ambapo lilishuhudiwa makumi ya maelfu ya watu wakikimbia miji jirani kutafuta makazi. Goma ambalo ni eneo lenye utajiri mkubwa wa madini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limekumbwa na vita kwa zaidi ya miaka 30 tangu mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 nchini Rwanda. Wengi watajiuliza, je, ni nini kinaendelea huko Goma? Wapiganaji wa kundi la waasi la M23 wameingia Goma ambalo ni mji mkubwa yenye zaidi ya watu milioni 1 mashariki mwa DRC Congo. Kundi la M23 limechukua udhibiti wa maeneo makubwa ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yenye utajiri wa madini tangu mwaka 2021. Katika wiki chache zilizopita, kundi hilo limekuwa likisonga mbele kwa kasi huko Goma huku kukiwa na mapigano makali. Ukiwa kwenye mpaka wa Rwanda na mwambao wa Ziwa Kivu, Goma ni kitovu muhimu cha biashara na usafiri ambacho kinaweza kufikiwa na miji ya uchimbaji madini inayosambaza madini na madini yanayohitajika sana ni kama vile dhahabu na coltan. Barabara kuu zinazozunguka Goma zimefungwa na uwanja wa ndege wa jiji hilo hauwezi tena kutumika na uokoaji na juhudi za kibinadamu. Tangu kuanza kwa mwaka 2025, zaidi ya watu 400,000 wamelazimika kukimbia makazi yao katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini. Hili ni kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi. Mashirika ya misaada ya Umoja wa Mataifa yametahadharisha kuhusu mzozo mkubwa wa kibinadamu huku hospitali zikizidiwa na majeruhi na maiti zimezagaa mitaani. Hatua hii ya haraka inakuja saa chache baada ya waziri wa mambo ya nje wa DRC Congo kuishutumu nchi jirani ya Rwanda kwa kutangaza vita na kutuma wanajeshi wake mpakani kuunga mkono M23. Rwanda haikatai kuunga mkono M23, lakini inashutumu mamlaka ya Congo kwa kuunga mkono wanamgambo wanaojaribu kupindua serikali mjini Kigali. Rais wa Kenya William Ruto, ambaye ni mwenyekiti wa sasa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ametoa wito kwa kusitisha kwa mapigano na kutangaza kuwa marais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi na rais wa Rwanda Rais Paul Kagame watahudhuria mkutano wa dharura wa kikanda siku ya Jumatano. Rais Ruto alisema ni wajibu kwa viongozi wa eneo hilo kusaidia kuwezesha suluhu. Pia katibu mkuu wa Umoja wa Kimataifa Antonio Guterres pia ameshtumu mapigano hayo na kurai serikali ya Kongo na Rwanda kukaa pamoja na kutafuta suluhu ya haraka. Fahamu kwamba M23 wanaongozwa na kabila ya Watutsi ambao wanasema walihitaji kuchukua silaha ili kulinda haki za kundi hilo ambalo ni wachache mno. Wanasema kwamba mikataba kadhaa ya awali ya kumaliza mapigano haijaheshimiwa. Makubaliano ya amani kati ya serikali na kundi hilo yalitiwa saini tarehe 23 Machi mwaka 2009. Lakini mnamo mwaka 2021 kundi hilo lilichukua tena silaha likisema ahadi zilikuwa hazijatimizwa. Kwa sasa uharibifu na mauaji yameshuhudiwa na kisa cha hivi punde imekuwa kuchomwa kwa majengo ya ubalozi ya Kenya, Rwanda na Uganda. Na hii ni The VPN. Niite Presenter DK aka Kamanda wa Kishua. Kumbuka kusubscribe, kulike na kushare.